على الجميع وكتب البقاء على ذاته، ولو كان هناك البقاء لكان أولى بالبقاء سيد البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن حقت كلمات ربنا فقال: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. توامرت قدماه وجاهد في الله حق جهاده وعاش على فراش موته قائلا: إنا للموت لسكرات، اللهم هون علينا سكرات الموت. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب الذين بذلوا نفوسهم يبتغون فضلا من الله، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. ومن ثم أما بعد، أيها السادة الجمع الكريم، أيها المباركون، أمة ميمونة، أمة اقرأ، أمة محمد، حياكم الله، سلمكم الله، أعزكم الله، سلمكم الله ورعاكم الله. يقول الذي على العرش تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يا جماعة، فيما انتهينا في الجمعة السابقة لقد كنا نتحدث عن القبر وما فيها، ثم وصلنا إلى الذين لا يسألون في قبورهم، وتمنينا أن نعرفهم بشخصياتهم وأشكالهم، وذكرناهم ولكن ما كملنا عددهم. واليوم إن شاء الله نرحب بكم في هذا الرحاب المبارك لنتعلم من هؤلاء الذين لا يسألون في قبورهم. يا جماعة، بادئ كل ذي بدء وبسم الله أبدا. Waheshimiwa waumini wenzangu, baada ya shukrani na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kualikeni tena kwa mara nyingine katika aljumaa hii tukufu ndani ya mwezi wa Dhulqaada, na leo ikiwa ni tarikhi ya 23, inaweza ikawa ni aljumaa ya mwisho ya mwezi huu kabla tujaingia Dhulhijja. Tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atubarik kwa utukufu wa miezi hii ambayo tulionayo, miezi mitukufu, ndani yake kuna khair nyingi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azieneze khairi hizo kwenye maisha yetu, kwenye jamii yetu, na atulinde na kila yale ambayo ni mabaya yasitufike sisi na watu wa sampuli yetu na majirani zetu na jamii zetu. Wale ambao wako mwishoni kabisa na maandalizi ya kwenda haji, Mwenyezi Mungu awatilie baraka na hatimaye safari yao ikamilike. Kwa kweli mtu ukiwa katika masiku haya na ndiyo uko kwenye maandalizi ya haji, kwa kweli siku unaziona ni nyingi, mchana unaona ni mrefu, usiku unakuwa mrefu zaidi. Alimradi unakuwa na hamu kubwa ya kwenda kuiona Al-Kaaba na kufanya ibada ya haji na umra. Kwa wale waliopitiwa na nyakati hizo wanajua, na wale ambao wanatarajia pia wanayaona hayo. Kwa hiyo sisi ni kuwaombea Mwenyezi Mungu ajalie safari ikamilike na waende salama, wakatekeleze ibada vizuri na warudi salama insha Allah. Na sisi tuendelee kutia nia ili na sisi Mwenyezi Mungu atuite. Hata haya masiku yaliyobakia yanatosha Kupata maajabu ya wewe kuanza safari ya kuelekea haji. Bado siku zinatosha kabisa, ni nyingi, lakini kama sio mwaka huu, basi Mwenyezi Mungu asitufishe, asituondoe katika dunia hii, ile na sisi insha Allah tuizuru nyumba tukufu ya Al-Kaaba na tumzuru Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika mji wa Madina. Allahumma amin. Waislamu, hutuba yetu inaanza na, kama mtakumbuka, Aljuma iliyotangulia tulikuwa na hutuba ambayo ilitulazimu tuilete kwa ajili ya kuboresha maandalizi yetu ya kwenda akhira. Sisi tupo safarini. Ibn Abbas manna Ibn Umar alikuwa akisema, ni mcha Mungu, ni katika salafi saleh, ni sahaba, imamu mkubwa, na si ajabu wala si kosa kuwaiga watu hao. Alikuwa anasema, idha amsait idha asbaht fala tantadhiru almasa wa idha amsayta fala tantadhiru as-sabah wa kun fi dunya kaannaka gharib au abir as-sabil. Anasema, ndugu yangu, ukiamka subhi, umeamka subhi ndani mwako, chumbani kwako, nyumba hapo ulipolala, iwe hoteli, iwe kazini kwako, popote ukiamka subhi ikikuta, katu usiwazie kabisa wala usipige mahesabu ya kwamba jioni itakukuta ukiwa hai. Usipige mahesabu hayo kabisa. Na ukijaliwa kufika jioni ukajikuta tu saa 5, saa 7, 9, 10, mara 12 jioni imekukuta, basi wakati unaendelea na maandalizi yako yote, usiwe na maandalizi ya kwamba subhi lazima inikute. Hapana, illa an yasha Allah, ni mpaka Mungu atake mwenyewe. Kwa hivyo mtu mzuri ni yule ambaye hajipi uhakika wa maisha ya dunia, anaishi. Ibn Umar akasema, uishi duniani kama mgeni, kama mgeni. Mgeni ukifika pahala unajua tu kwa vyote, mimi baada ya siku 4, baada ya siku kadhaa nitaondoka. Kwa hivyo huwezi ukajiachia kabisa pale ugenini kama wewe ndio kwako ndio umefika. Hapana, lazima ratiba zako zifanye uzuri ili ile siku yako ya kuondoka ikukute ukiwa umefanya yale ambayo utakiwa kuyafanya. Na ikishindikana, basi angalau uishi kama mpita njia, yani kama mtu ambaye umepumzika tu njiani kwa jua kali ama kiu kikali ama una jambo umeharibikiwa na usafiri na nini, lakini safari yako bado inaendelea. Sasa mabwana, kwa maana hiyo, baada ya kuwa tuko wazito sana na mambo ya khair na kujiepusha na shari, nikaona niwakumbushe mabwana, pamoja na yote tutayofanya, tujue tutaulizwa kaburini. Kuna maswali kaburini tutaulizwa. Shi'ta am abait, utake utaulizwa, usitake utaulizwa. Uwe Muislamu utaulizwa, uwe sio Muislamu utaulizwa. Uwe unaswali utaulizwa, hauswali utaulizwa. Mkuu mane sheikh ataulizwa, mvuta bangi na wahuni wengine wataulizwa. Yani hii la muhal. Na kabla ya kuulizwa tukaanza kulitaja kaburi wa mafiha, kaburi na mazito yaliyomo ndani ya kaburini. Pamoja na kwamba barzakh, hayatul barzakhiyya, maisha ya kaburini ni maisha ambayo hayana ushahidi wa kuonekana. Kaburini, maisha baada ya kifo hayana, ni ulimwengu wanaita wataalamu alam alghaibiyya, ni ulimwengu ambao wa ghaibu, yani hauonekani. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema complete kwamba iko hivi iko hivi. Ndiyo maana sisi katika sehemu yetu ya uchamungu, Mungu anasema alladhina yu'minuna bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa kubwa ili sisi tuwe wacha Mungu Ni kuamini mambo yasiyoonekana, mambo ya ulimwengu usioonekana. Na ulimwengu usioonekana unaanza kwenye maisha mara tu baada ya kuzikwa, mara tu baada ya kifo chako, pale unaingia kwenye ulimwengu usioonekana. Yaani kama unazaliwa upya, kama ambavyo mtu alikuwa tumboni kwa mama yake, kumbe kulikuwa na dunia huku inaendelea, lakini yeye yupo kwenye tumbo la mama yake, kumbe watu wanasafiri, watu wanagombana, watu wanaishi vizuri, watu wanaishi kwa, lakini yeye yupo kwenye ulimwengu wa tumboni kwa mama, ya huku hayajui, lakini yapo. Hawezi kusema kwamba watu walikuwa hawaishi, mama hakusafiri, baba hakugombana na mama, hawezi. Lakini yalifanyika yeye akiwa kwenye ulimwengu wa tumboni mwa mama. Na sisi tutakapokuwa tumeondoka kwenye ulimwengu huu, tutakwenda ulimwengu ambao kwa sasa hatuuoni, kama ambavyo hatukuuona huu tukiwa tumboni kwa mama zetu, lakini upo. Na kuuamini wa ulimwengu na kuyaamini maisha hayo ni sehemu ya uchamungu, sehemu ya iman. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waumini ni wale ambao wanaamini kuna maisha mengine yasiyoonekana, na kwa maisha hayo wanajiandaa kwa kuswali, wanatoa sadaka, wanatoa zaka, wanafanya khairati, wanajiepusha na maasi. Kwa sababu gani? Yu'minuna bilghaib, wanaamini kuna maisha mengine. Kwa hivyo mbona tukawa tunawaletea maisha haya ambayo watu tumelala, lakini kila siku watu wanaenda maisha haya. Uhakika wa kwenda kwenye maisha hayo upo. Wamekwenda ndugu zako, wamekwenda warafiki zako, wamekwenda majirani, mashehe, wengine wamekwenda wazazi, mke, mume, watoto, wamekwenda waheshimiwa, wamekwenda viongozi. Maisha hayo yapo, yanakuwa watu kila siku wanafunga safari kwenda huko. Kwa hiyo sisi tunayaamini maisha hayo, na maisha hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyapa sura mbili. Aliyapa sura ya neema, yani kuna maisha mazuri, na akayapa sura ya shari, kuna maisha mabaya sana yanapatikana kwa maandalizi ya hapa duniani. Imma naimun wa imma an-naqam, imma ni neema ama ni shida, ni matatizo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, faman naja fama ba'dahu aisar waman lam yanj fama ba'dahu ashad. Atakayepona akaishi vizuri maisha hayo ya kuanzia pale kabrini, basi ajue mpaka atakuja kufufuliwa, atahesabiwa, dalili ni kwamba ataishi vizuri. Na mtu ambaye hatosalimika na maisha yale ya kaburini, ataanza kupata adhabu ya kaburi, basi ajue hata baada ya hapo maisha yake yatakuwa ni magumu na mazito. Hapo ndipo tulipokuwa tunaendelea wiki iliyotangulia. Na mabwana, adhabu ya kaburini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa uzito wake ametufundisha tujilinde nayo, tuombe Mwenyezi Mungu atulinde ndani ya swala. Kwa watu wanaosoma mambo ya swala vizuri, kuna dua kabla ya kumaliza salamu, kabla ya kutoa salamu ya mwisho. Mtume ametufundisha, amewafundisha masahaba. Ani Abi Huraira, hadithi ya Abi Huraira rawahu Muslim wa akhrajahu Imamu Bukhari. Bukhari ameitoa hadithi hii, Muslim ameipokea hadithi hii. Man ruya an Bukhari wa Muslim, kwamba Mtume anasema kabla ya salamu unasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, wa fi riwaya min adhabi an-nar wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wa mamat wa min fitnati masihi ad-dajjal. Kila siku tunasoma dua hii, kila swala iwe ya sunna iwe ya fardhi, kabla ya kutoa salam tunasoma dua hii. Mtume ametufundisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa huwa man huwa huwa, Mtume ndiye mtume bwana, anatuambia yeye anaisoma, anatufundisha sisi tuisome. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi an-nar, kabla ya salam.
Mwenyezi Mungu, mimi ninajilinda uniepushe na adhabu ya moto, wa min adhabi alqabr, na uniepushe na adhabu ya kaburini, wa min fitnati almahya wa mamat, na misukosuko ya dunia na misukosuko ya wakati wa kufa, mitihani mizito wakati wa kupoteza uhai, wa min fitnati almasihi dajjal, na misukosuko ya mtu muovu Masihi Dajjal. Hii ni dua ambayo Waislamu tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunaisoma mara badala ya mara kila wakati wa swala kabla ya salam. Kwa hiyo kabri imma litakuwa ni raudha min riyadh aljanna wa imma hufra min hufri niran. Na kuna wakati Mtume alisema maneno magumu zaidi ya haya. Mtume akasema, jamani, atakayesalimika kaburini hamuoni mtu ambaye kaburi litamsalimisha. Walau naja ahadan lanaja Sa'd ibn Muadh am Muadh ibn Sa'd, Sa'd ibn Muadh. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusalimika na adhabu ya kaburini ni sehemu ndogo sana, yani wachache. Na kama kuna mtu angesalimika na adhabu ya kaburini na misukosuko ya kaburi, basi angesalimika sahaba wake mmoja mtukufu anaitwa Saad ibn Muadh. Huyu Saadi, wama adrak man Saad, wama yudrik ma huwa Saad, man huwa Saad. Ndugu yangu, Mtume mpaka anamsema Saadi. Unamjua Saadi wewe? Saad ibn Muadh. Mtume anasema lau kama adhabu ya kaburi watu wangesalimika, basi angesalimika Saad. Kwa lugha fupi, maana hata Saad ya kusalimika. Ni sahaba huyo, lakini sio sahaba tu wa kawaida, ni sahaba mwenye rekodi ya duniani na akhera. Ana rekodi ya dunia na akhera. Ni sahaba ambaye ihtazzat al-arsh yawma mautihi. Hii rekodi ni ya peke yake Saad ibn Muadh. Mtume anasema siku anakufa Muadh, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika. Ilitikisika. Saad ibn Muadh anakufa, malaika wanaona arshi inatikisika arshi ya Mwenyezi Mungu, wanauliza, wanaambiwa laqad mata Saad ibn Muadh. Huu mtikisiko ni mtikisiko wa kifo cha sahaba wa Mtume anaitwa Saad ibn Muadh. Huyo ametikisa, hii haijawahi kutokea. Amekufa Musa alayhi salam, amekufa Ayub, amekufa Ibrahim, amekufa Ismail, amekufa Adam, wamekufa watu, lakini haikuwahi kutikisika arshi. Saad ibn Muadh, sahaba wa Mtume, anakufa, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Washayatuhu am washayat janazatahu 70,000 min almalaika. Lakini rekodi nyingine akaiweka duniani, jeneza lake lilipelekwa kaburini, lilisindikizwa na malaika 70,000. Malaika 70,000 wanasindikiza jeneza la sahaba wa Mtume anaitwa Saad ibn Muadh. Mtume maswahaba wanamuona anatembelea vidole, anachuchumia, ananyuchumia, si ananyunyumia vile, anatumia kidole gumba, anasimama huku ameshika jeneza. Mtume anamuuliza maswahaba, mara ainaka ya Rasulullah ala hadha qattun, Mtume hatuja kuona siku yoyote ukisindikiza jeneza, unapeleka jeneza, unatumia vidole, unanyunyumia hivi. Nini Mtume anasema, hapa nilipo malaika wamejazana kiasi kwamba nakosa pa kusimama, wamekuja kusindikiza jeneza la Saad ibn Muadh. 70,000 malaika, 70,000 malaika wa Mwenyezi Mungu wameshuka kuja kusindikiza jeneza la Saad ibn Muadh. Huyu Saad ibn Muadh mwenye sifa hizi, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi, sallu wa sallim wa barik ala habibikum, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Huyu mwenye sifa hizi, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika, malaika 70,000 wanakuja kusindikiza jeneza lake, Mtume anatembelea vidole. Lakini Mtume anasema kama mtu angesalimika kwenye kaburi lake asipate misukosuko yoyote, basi mtu wa kwanza kusalimika angekuwa ni Saad ibn Muadh. Lakini kwa riwaya hii inaonekana hata yeye hakusalimika. Na misukosuko ni ipi tunayozungumzia? Ni misukosuko gani? Ni msukosuko sualul malakain munkari wan nakir, ni kuulizwa na malaika wawili, Munkar na Nakir, malaika ambao watamuuliza kila yeyote atakayeingia kaburini, awe amezikwa kwenye kaburi linalojua hili graveyard, au ameunguzwa. Maana kunakumbuka kuna mzee mmoja katika watu wa nyuma zama za zamani, alipokuwa akisikia masala ya adhabu ya kaburi na mambo yaliyomo, maswali ya malakul mauti na nini, la lilikuwa linamshughulisha sana ile jambo. Yaani akisikia hizi habari, mashekhe wanaongea, wanazuoni wanasema, la, anakosa raha. Yaani kuulizwa kaburini mambo ya inamtia kwa kweli kwenye wakati mgumu sana. Akawaita watoto wake, akamwambia, wanangu, nawachia usia, mimi nikifa naomba mniunguze, mchome kabisa moto, mchome moto kabisa, nibakie jivu. Nikisha kuwa jivu, msubiri siku yenye upepo mkali, akhalafu mshike ile jivu ile, muishike, muiachie, yani isambae kabisa, iende mbali na upepo ule pale. Na nyingine mgawe po vipande viwili, mwende baharini, upepo ukija muiachie iangukie kwenye bahari, isambae kabisa, ili Mwenyezi Mungu asiweze kunikusanya na kuniweka kwenye maswali ya malaika wawili. Mimi hii jambo linaniumiza sana, linanyima raha sana. Kwa hivyo hiyo naamini nitakuwa nimekwepa tukio la kuulizwa na malaika hao wa kaburini maswali yao magumu sana. Basi wallahi watoto wakatekeleza ile maelekezo, yale maelekezo, amri ya baba yao. Alipopatwa na umauti wakamchoma, wakabakiza jivu kabisa, subiri siku ya upepo mkali, wakafanya walivyoambiwa, wakaenda baharini, almuradi wakafanya. Lakini Mwenyezi Mungu akamuinua yule bwana, akakusanya biamrihi kun fayakun. Mwenyezi Mungu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akatumia kauli yake, namtaka bwana fulani, pamoja na kupeperuka peperuka vyote vilivyopeperuka, nataka fulani awe hapa. Pale pale yule bwana akatokea, akaulizwa, bwana wewe kwa nini umepata shida sana mpaka ukaanza kusema uunguzwe uwe majivu na ghasia, utupwe kwenye upepo, upeperuke na nini nini, shida yako yote, mambo hayo unataka yafanyike? Akasema, wallahi khawfun, khawfun, ni uoga tu Mungu nilifanya mambo haya. Khashyatun lak, khawfun lak, ni uoga wangu kwako na yale ambayo umetufundisha kupitia mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwamba kuna adhabu ya kaburi, kuna hivi. Kwa mimi nikaona kuescape, kutoroka, kujiepusha, kujikinga na mambo hayo, niwe labda mivumbi tu ambayo vumbi yenyewe imesambaa, haikusanyiki tena kirahisi. Ilikuwa ni uoga tu, wala sio jambo lingine. Akasema basi kama ulifanya kwa uoga, basi wallahi umepata. Mimi nataka waje wenye kuogopa adhabu zangu, wenye kuogopa maandalizi mabaya ya moto wa Jahannam. Wewe kama uliyafanya kwa kuogopa, basi umesalimika, hautoingia motoni, nakupa malipo mazuri ya pepo. Huyu bwana akawa amepata, lakini alifanya ile kwa uoga. Sasa kuna mtu anaweza kahisi kwamba labda akiwa ameungua, akiwa ameliwa na samaki al-khasri, wakina wanyama wakali, akawa labda amebanikwa tu pahala, amehifadhiwa kwenye jumba la makumbusho, au labda akazikwa kwa mtindo wa kufunikwa tiles nzuri, Nyingi zimerembwa, zimepambwa, akawa amewekwa, amefunikiwa. Yaani anahisi kama vile akisema kaburi linabana, mbona mimi nimeshaandaa hali nibani? Kwa sababu mtu ukimwambia kaburi linabana, anahisi ni ile michanga mnayomwagia mle hivi na hivi na hivi. Sasa kwa hiyo pale itakuwa imebana sana. Kwa hiyo watu wanaona sasa komesha hapa ni kuweka tiles. Kisha maliza kuweka tiles na huku juu unaweka mfuniko. Alafu unaweka na vitu vingine vingine safi, kwa sababu si linakuwa lijabana. Sasa litabana kitu gani? Yaani unapiga ulimwengu wa macho haya. Mwenyezi Mungu anasema fakashafna anka al-yawma ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Huu ni ulimwengu mwingine shekhe wangu, ulimwengu ambao tangu umezaliwa una miaka 70, una miaka 80, una miaka 10, una miaka 30, una miaka hiyo ulionayo, hujawahi kumuona wala kumsikia wala kumgusa malaika. Kwa mara ya kwanza unaingia ulimwengu ambaye malaika unamuona kwa mara ya kwanza. Malaika sio ulimwengu huu tena shekhe wangu. Ni Mungu anasema fakashafna al-yawma ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Leo tumefungua mapazia, mavizuizi yaliyokuwa yanakuzuia usimuone malaika. Macho yako leo ni makali, yanaona mpaka malaika. Sio macho tena ya kuona tu vitu vya kawaida, ni macho ya kuona malaika, ulimwengu mwingine kabisa. Unapata uzoefu mwingine kabisa. Na wanazuoni wanakuambia majini hawaonekani duniani. Kuna siku hizi kumekuja mada za watu kutafuta umaarufu, wamefika wallahi laqad dhahabu ila abad, wamekwenda mbali sana mpaka wanasema kwamba wana majini wamefuga, wana majini wanayamiliki, wana majini sijui wanayatuma, sijui wana majini yanafanyaje. Alimradi kuna vurugu sana ya watu kulazimisha umaarufu ama kukubalika. Lakini neno jini maana yake ni, yani hilo neno jini ni neno la Kiarabu, tafsiri yake kisichoonekana. Na Mwenyezi Mungu amelitumia ile neno ndani ya Qur'ani, minal jinnat wan nas. Annas maana yake ni watu wanaonekana, watu wanaozungumza. Iliyotokana na al unus, yani kuzungumza. Jini maana yake haonekani. Ndio maana hata mtoto mdogo Mwenyezi Mungu anasema wa idh antum ajinnatu fi butuni ummahatikum, na nyinyi mlipokuwa hamuonekani kwenye matumbo ya mama zenu. Neno jini linatumika kwamba hauonekani, na ndio maana hata Mtume sasa akasema asiyamu junna, yani saumu ni kinga, yani ni kizuizi kinachokuzuia usifanye hichi na ubakie huku. Jini maana yake ni kitu kuna kizuizi ya kuonekana kwake na sisi huku. Lakini kuna watu kwa kutafuta umaarufu lazima ama kutafuta sijui wateja, I don't know man. Yani mtu analazimisha kwamba yeye ana majini, yeye anawatuma, yeye anawamiliki, anawaona, anaongea nao. Sheikh, hao majini anaongea nao basi sio majini ambao Mungu amewazungumza. Majini hawaonekani. Majini wataonekana siku ya Kiyama, hata kaburini hawaonekani. Sehemu ya kwanza ya dunia haumuoni jini wala humuoni malaika. Sehemu ya pili ya malayani ya kaburini anayeonekana ni malaika tu. Sehemu ya tatu ya kufufuliwa ndio wanaonekana majini na malaika. Hizi ni principle, ni kanuni, ni sheria za Mungu alivyopanga kiulimwengu. Kuna ulimwengu wa dunia, kuna ulimwengu wa kaburi, ulimwengu wa kufufuliwa na kwenda peponi ama motoni. Haya maeneo yana sheria zake. Sheria ya duniani hamuoni malaika, humuoni malaika wala humuoni jini. Sheria ya kaburini unamuona malaika. Sheria ya baada ya hapo jini na malaika wanaonekana. Hii ndio ilmu shekhe. Hizi zingine ni porojo tu. Hizi zingine hazina mashiko. Na jini maana yake mtu asiyeonekana. Ndio maana ya jini. Yaani jini ni kama vile, yani kama ukisema Adamu, wanadamu, maana yake ni watu waliopatikana kwa udongo. Kwa Kiebrania Adamu maana yake udongo. Kwa hiyo ukisikia mwanadamu maana yake ni mtoto wa udongo. Mtoto wa udongo, yaani mtu anayetokana na udongo. Na ameumbwa kwa vitu viwili, al-unsuraini, innahu makhluq min unsuraini.
Qabdatu min turab wa nafakhatu min ar-ruh. Hiya tahtaju ila al-aghdhiya ila ma yakhruj min al-ard, wa amma qabdatuka ar-ruhaniyya falaysa ghidha'uha min 'alami al-arwah, inma ghidha'uha min 'alami ad-dunya, inma ghidha'uha min 'alami al-arwah. Binadamu ana mambo mawili, mwanadamu ameumbwa na vitu viwili, ni udongo na roho ya Mungu aliyopuliziwa. Udongo unaimarika kwa vitu vinavyotokana na udongo. Sisi huu mwili wetu wote ni udongo. Ili uimarike, nguo tunazovaa zinatokana na vitu vinavyotoka kwenye ardhi. Chakula kinatoka kwenye ardhi, sio maji yanatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo sisi huu udongo wetu unaimarishwa na udongo mwenzie. Ama roho ambayo inatoka kwa Mungu yenyewe inaimarishwa na kulelewa na kutunzwa na mambo yanayotoka kwa Mungu ambayo ni mawaidha, Qur'ani, mafundisho ya dini. Kwa sababu sisi ni watu wawili, ni vitu viwili, ni udongo na roho. Udongo tunakula, roho tunamsikia Mungu anavyotaka tufanye nini, tuache nini, tufanyaje maneno. Kwa hiyo sisi tunaimarishwa na vitu viwili. Qabdatuka turabi, vitu vya kimwili vinatokana na udongo, vya kiroho vinatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika maumbile haya jini naye anaitwa jini kwa sababu ameumbwa kwa moto na ana principles zake, ana kanuni zake na haonekani, ndio maana ni jini. Na malaika pia wameumbwa kwa nur, wanaonekania kuanzia kaburini na kuendelea mbele. Lakini mijadala imekuja kuwa mingi na watu wamepata umaarufu, watu wanataka kuzozana, watu wanatafuta sijui watu waende wakayatafuta majini. Lakini maa bil maa, mia kwa mia jini haonekani kaburini wala haonekani duniani. Jini ataonekana kwenye mahshar yaumul qiyama. Hiyo ndio kanuni ya kidini. Mengine hayo tunawachia wengine, dini iko hapo. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja kwamba majini walisogea anaposoma Qur'an, Masjidul Jinni, kama unatoka Taifu unaingilia kwenye msikiti wa mtukufu kule Al-Hajun, kuna sehemu inaitwa Al-Hajun, mita kadhaa kutoka msikiti wa Makka kuna msikiti kabisa unaitwa Masjidul Jinni. Mimi alhamdulillah nimeswali msikiti ule, nimeswali swala ya sunna, nimeswali sunna ilikuwa karibia na magharibi, nikawahi magharibi kwenda kusalia haram. Ukitoka kwenye msikiti huu hapo kuna interchange, kuna mabarabara yale yanayoingia mengi mengi makubwa sana. Ukivuka unaingia kwenye makaburi ya alipozikwa Bi Khadija binti Khuwailid. Al-Hajun inaitwa Jannatul Al-Ma'la, Maqbarat Al-Ma'la am Jannatul Ma'la Al-Hajun. Sasa kuna msikiti katika Mtume majini yalimsikia lakini hakuyaona. Na kuna riwaya inasemekana aliyafuatilia mpaka bondeni kule na Ibn Mas'ud akamfuata. Bado riwaya hiyo imejuzu imenini, lakini bado Mtume hakuyaona. Mtume hajaona jini, Mtume hajafanyaje. Wewe kutokea vichochoroni huko shoga yangu uje uone jini wapi na wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taban, kwa mabwana, sasa hutuba yangu ilikuwa ni basharaf ama ilikuwa ni utangulizi wa kwa nini tunazungumzia kabri wa mafiha, lakini haswa tunataka tuwataje pamoja na kina Saad ibn Muadh kupata misukosuko ya kabri na wengine wote tutapata. Kuna watu aina isiyopungua 5 mpaka 8 ambao hawatoulizwa, sio kuadhibiwa. Kuna mambo mawili muelewe hapa, kuna adhabul qabr na kuna sualul munkar wan nakir. Kuna kuulizwa kaburini na kuna kuadhibiwa. Kuulizwa, kila mtu lazima aulizwe, kila mtu. Na hiyo kuulizwa kwenyewe sio jambo dogo, ni fitna, ni mtihani, ni msukosuko. Huulizwi kinamna namna, unaulizwa kwa msukosuko. Ndio maana sisi tunasema tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na fitnatul qabr, ni misukosuko, mitihani ya kaburini. Mtihani wa kaburini mkubwa ni wa kuulizwa, lakini kuna watu wataulizwa. Siku ile tuliwataja, mtu wa kwanza ni nabii au mtume yeyote. Manabii wote, mitume wote hawatoulizwa, kwa sababu ndani ya swali lenyewe ni kwamba ulikuwa unasemaje kuhusu huyu mtu ambaye alitumwa kwenu, ambaye ndio yeye mwenyewe mtume anakuwa wakati wao nabii. Kwa hiyo yeye haulizwi kwa sababu ya cheo chake cha unabii au utume. Na mtu wa pili tukamsema ni mtu aliyekufa kwenye kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Yale mapanga Mtume anasema yanatosha kuwa ni maswali ya kaburini, hamna haja tena kumsumbua tena, yale yameshamsumbua sana. Lakini mtu wa tatu tukasema ni mtu ambaye amekufa mchana ama usiku wa Ijumaa, usiku ama mchana wa Ijumaa, muumini, Muislamu, mtu mwema. Hapa lazima unukuu, sio mtu tu umekufa kufa, uwe Muislamu, muumini mzuri na ni mtu mwema, hautoulizwa ukifa siku ya Ijumaa, usiku ama mchana. Lakini unaweza ukawa ni muumini na ni Muislamu na ni mtu mwema, haujafa siku hiyo, utaulizwa. Ule wema wako hausababishi usiulizwe, kwamba lazima uulizwe. Lakini privilege ni kwa mtu muumini, Muislamu, mwema, lakini amekufa tu usiku ama mchana wa Ijumaa, yeye anapata hiyo. Lakini afe mtu yoyote mwema atakapokuwa mwema, lakini kwa sababu sio siku ya Ijumaa atabidi aulizwe. Hiyo ndio utaratibu Mtume amesema. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wa Ibn Majah wa hadithu hasan. Daraja ya hadithi ni hadithi nzuri kabisa. Mtu wa nne, wa tano na wa sita kama tukiweza, khutba ya pili. Yaqul tabaraka ismuhu al-majid wa rabbul ardi was samaa an-naru yuraduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'aun ashadda al-'adhab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna at-taiba min dhanbi kaman la dhanba lahu. Tubu ila Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minnah wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Waumini, hayo ndiyo mambo ya kabri na mengine mengi hatujasikia. Na tuwataje wawili ambao miongoni mwao hawataulizwa kaburini, malaika hawatoshughulika nao wala hawatokuja kabisa. Mtu wa nne ni mtoto mdogo ambaye amekufa kabla ya kubaligh, kabla ya kuwa matured, kabla ya kuwa kuingia utu uzima ule wa sijui tunasemaje, maana kwa Kiswahili cha mitaani tunaita kuvunja ungo au sijui kufanyaje, ali mradi wote mshaelewa. Ile mtu kuingia kwenye utu uzima kwa maana ya kutoka kwenye utoto. Mtu yoyote akifa mtoto mdogo ana siku moja au saa kadhaa, wiki, mwezi, miaka miwili, mitatu, tisa, yani mpaka ile miaka kabla albulugh, kabla jabaligh, akifa hapa katikati haulizwi. Haulizwi, hana maswali kaburini, ambayo humu pia wamo wachache baadhi ya vijana wana umri huo. Kwa umri huo maana yake ikitokea, Mwenyezi Mungu inshallah wanusuru awape umri mrefu, ikitokea mtoto mdogo amefariki, haulizwi ndani ya kaburi, haulizwi kabisa. Lakini akishakuwa baligh, akishakuwa matured, akishamachua, basi maswali yanaanza mpaka mwisho, hata uishi miaka 300, mia ngapi, 200, 1000, kuendelea mbele huko lazima uulizwe. Kwa hivyo hii ni privilege kwa watoto, na ndio maana hata kwenye swala sisi tunapokuwa tunawaswalia watoto wadogo huwa hatumuombei yule mtoto msamaha kwa Mungu, huwa tunawaombea wazazi wake. Yaani wewe ukifiwa na mtoto wako ana miaka 3 4, Sheikh anaposimama pale kusalia hasemi Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma afihi wa'fu anhu wakrim nuzulahu, la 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 wa alfu la, hasemi hivyo, bali anasema Allahumma ij'alhu dhukhran li abawayhi wa shafi'an mujiba, kama ilivyo dua ile ya kumwombea mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu mfanye mtoto huyu iwe ni sababu ya kusamehewa wazazi wake, na iwe ni akiba wazazi wake, na aje waombee wazazi wake huko baadaye. Yani mtoto wanaombewa wazazi waliofisha baba na mama, ndio wao wanaombewa dua, hana cha kuombewa yule. Na watu wa khitima, hata khitima hawafanyagi, wale wa kusoma Qur'ani sio 40 sio nini, hawafanyi hivyo vitu kwa sababu hayumo katika maswali ya yoyote pale kaburini wala malipo ya siku ya Kiyama. Na kuna habari zao ni darasa kubwa kwamba wanakuwaje wale watoto na baadaye itakuja kuwaje huko mbele. Kuna mambo lakini kaburini hawaulizwi.
Lakini mtu wa nne, mtu wa tano ambaye haulizwi kaburini. Mimi nasema haya kwa sababu nataka wewe ujione uko wapi. Kwenye mitume humo? Haumo. Mitume manabii haumo. Aliyekufa shahidi haumo. Siku ya Ijumaa tuko hai mpaka sasa hivi, hatujajua tutakufa siku gani. Hiyo inawezekana mmoja, wawili, watatu wakapata, lakini wengi hatuwezi wote kupata siku hiyo. Kwa hiyo kama vile hatumo kwa sababu tuko hai. Ya nne, mtoto mdogo, wapo watoto lakini wakubwa ndo sisi, hatumo tayari. Mimi simo kabisa kwenye hiyo watoto tupate tayari. Lakini mtu wa tano ni mtu aliyepata tatizo la akili kabla ya kubaleghe. Mtu ambaye amepata tatizo la akili, kwa lugha maarufu tunatumia tunaita mwehu, chizi, mtu aliyechanganyikiwa. Mtu amekuwa mwehu kabla ya utoto. Sio mwehu miaka 40 unakuwa mwehu, utaulizwa. Miaka 30 umekuwa mwehu, utaulizwa. Tunazungumzia mwehu ambaye ana miaka 5, 6, 8 akapata matatizo ya akili maskini. Watu wamefanya juhudi, ametibiwa, amepelekwa wapi, amehamishwa, amepelekwa Mirembe na nini. Watu wamefanya juhudi zote hajapona mpaka akaanza kuwa mkubwa, miaka 20 mwehu tu, miaka 30 mwehu, anapiga watu, anavuta bangi, ana hivi. Yaani anafanya vitu vya hovyo, lakini wehu wake ulianzia akiwa bado hajabalighi. Ndio wehu wake ulikotokea. Huyo shekhe hata akiishi miaka 100 akifa haulizwi kaburini mwake. Hata kama aliua mtu, hata kama alifanya matukio gani, Mwenyezi Mungu inshallah awaongoze na awaponye. Lakini kwa tukio hilo la kupata uwehu akiwa kabla. Lakini umeupata wehu shekhe una miaka 30 kwa kuchukua wake za watu, sijui umefanyiwa kitu gani, kwa kuiba mashamba ya watu, kwa kudhulumu haki za watu, kwa kupata matatizo sio ya saikolojia, imefanyaje, umefilisika, ulikuwa tajiri mzima, umefilisika unakuwa chizi nini? Shekhe utaulizwa. Utaulizwa shekhe wangu. Lazima uulizwe fima min aina iktasabta wa fima anfaqta katika kiyama. Lakini malakul mauti nani wale munkar nakiri lazima kule man rabbuk wa ma dinuka wa madha kunta taqulu li hadha ar-rajul kadha kadha. Maswali matatu lazima uulizwe pamoja na wako uliokuta na miaka 40. Kwa hivyo taban watu wengine tutamalizia katika aljuma ambayo itafuatia kama tutapata wasaa, kwa sababu kuna Dhulhijja mbele na kuna mambo ndani ya Dhulhijja. Walakin ya jamaa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mabwana, sasa kila mmoja hapo paka mtu wa tano umejiona wewe uko kwenye sehemu gani? Kama haumo katika hao, umejiandaa vipi na maswali ya kaburini? Majibu yako unayaandaa vipi kwa hii tilalila lila pempe hii? Hapana, bado kuna mtihani mkubwa, kwa sababu kuulizwa lazima utaulizwa. Na kama angesalimika na mitikisiko ya kaburini, basi Saad ibn Muadhi aliyesindikizwa na malaika 70,000 na arsha Mwenyezi Mungu bado aliulizwa, bado alipata misukosuko ya kaburini. Lakini sikuambii sasa kwa nini watu wengi watapata adhabu kaburini. Watu, Mtume anasema amatu adhabi min al-qabr min al-bawl. Mtume anasema watu wengi watapata adhabu kaburini. Sio yale maswali, maswali yameisha hapo. Kuna adhabu tena, wengi watapata kwa sababu ya chachizo za mikojo, cheche cheche za mikojo. Watu wengi wanakojoa hovyo hovyo, watu wanakojoa mabarabarani, watu wanakojoa kwenye maukuta ya nyumba, mpaka watu inabidi waandike tangazo, usikojoe hapa, sijui kwamba utachukuliwa hatua kubwa. Lakini bado watu ukuta unayayuka, ukuta unaanza unalegea kwa sababu watu wanakojoa ovyo. Mtu anapiga kwenye ukuta, mikojo inakurudia. Ile mikojo inakurudia hiyo. Katika adhabu za watu wengi watapata makaburini ni adhabu ya kaburi. Mtume alipita kwenye makaburi fulani akawaambia maswahaba, watu wa makaburi haya mawili wanaadhibiwa, na hawaadhibiwi kwa jambo ambalo lilikuwa kubwa sana kwamba labda walishindwa kujiepusha nalo. Wanaadhibiwa kwa dhambi ambao mmoja wao alikuwa hajiepushi na mikojo, au alikuwa akikojoa hajisafishi vizuri, mikojo inarudi kwenye nguo inamdondokea tena kwa haraka haraka. Tuna watu wengi hata mkitembea, ukisafiri mabasi haya kwenda Dar es Salaam ama kwenda wapi, wakisema jamani dawa tukachimbe dawa, Sheikh, mtu unaona watu kwenye majani pa, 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 mwingine mara anachungulia huku, mwingine nyuma ya gari, mwingine mara kaenda mbele ya dereva, hali mradi pa, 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 watu mnamaliza mnaondoka, gari zima mnaenda kuadhibiwa kaburini. Safari nzima mnabeba watu ambao mtapata kipo. Yaani hakuna haja ya kupigiwa shekhe ujue tu, unajua tu jamaa ataadhibiwa kaburini. Unaona tu Jinsi leo unajua hii. Au mmeingia uwanja wa mpira, mnaenda kuangalia mipira, mmemaliza half time, mnatoka mnaingia kwenye yale mavio yale ya masinkisinki yale, unaangalia wote hawa adhabu ya kaburi, wote hawa. Kama unaweza waambie waache, kwa sababu mtu uwe unajisafisha na usikubali cheche zikakurukia. Lakini hapa tunasema dakika 5 tu mtu akishabanwa hapa anageuka hivi, anageuka na huku, anaachia kojo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutapata adhabu. Kwa hiyo hizo ni adhabu za kaburini, sio maswali. Maswali ni wale watu niliowataja wote, shekhe, maamuma, nani, lazima uulizwe. Usikum bisalati ala sahibi taj wal miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.